Habari wapendwa wangu, na karibu sana sana kwenye channel hii. Ninakukaribisha, naitwa Anna Claire Shija. Ninakushukuru kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Asante sana kwa wale ambao mmesha subscribe. Nataka kushare na nyinyi hii story ambayo itatusaidia kuweza kujifunza kwamba binadamu anaweza kuwa ni kiumbe hatari sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwangalifu na aina ya binadamu unayejishirikisha naye. Japo wakati mwingine kwa macho haya ya nyama ni vigumu kuweza kumtambua mtu ambaye hana nia njema na wewe. Lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, siku zote mshirikishe juu ya watu ambao unataka kuwakaribisha katika maisha yako, ili kuwa na hakika kwamba hawana lengo la kuleta madhara kwenye maisha yako, badala yake walete kile ambacho wanasema wanataka kukileta. Kwa hiyo tafadhali tazama hii video mpaka mwisho, utajifunza kitu. Sasa kulikuwa kuna mkaka mmoja alikuwa anafanya kazi zake za kawaida, ana uwezo wa kawaida, alikuwa bado anaishi na wazazi wake. Sasa ikatokea fursa fulani, akasafiri kutoka katika hiyo nchi ambayo wao walikuwa yeye anaishi na wazazi wake, akaenda kwenye nchi nyingine ambayo ni mbali kidogo na nchi hiyo. Kulitokea fursa fulani ya masuala ya kuvolunteer, basi akawa na volunteer huko, zile kazi za kujitolea. Kwa hiyo katika kuvolunteer huko, akiwa huko kwenye hiyo nchi ya kigeni, akakutana na mdada mmoja na wakapendana na kuelewana na kuingia katika mahusiano. Sasa kwa sababu kipindi cha kujitolea kikazi cha huyu kaka kilikuwa kimekaribia kuisha, aliweza kumshawishi huyu dada waweze kurejea naye katika nchi ambayo huyu kaka anatokea na kuweza kuanzisha maisha yao ya pamoja kama familia. Huyu dada hakuwa na pingamizi, alifurahi kwamba hata huyu kaka ameweza kupata wazo la kuweza kuambatana naye. Si unajua tena wadada mnapofikishaga umri fulani, mnakuwa matamanio makubwa ni kuweza kupata mtu ambaye atakuwa na nia nzuri na wewe na kuweza kusettle naye badala ya kuwa na mahusiano tofauti tofauti yanavunjika. Kwa hiyo huyu dada pia hakuwa exception kwenye hilo swala, alifurahia na walienda kwenye hiyo nchi ya huyo kaka na wakawa wanaishi pale pale nyumbani kwa wazazi wa huyo kaka. Baada ya muda kidogo, huyu kaka akanunua pete ya uchumba ambayo ilikuwa ina almasi ndani yake, akamvisha huyu dada na kuonyesha nia yake ya kuanzisha familia. Hapo na hapo kidogo huyu dada akapata ujauzito, kwa hiyo akajifungua mtoto mzuri wa kiume. Na baada ya hapo maelewano yao yakaanza kufifia kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda, yakawa yanafifia na wakawa wana magomvi mengi yanayojitokeza mara kwa mara. Na sababu ya ugomvi ni kwamba huyu kijana tabia yake ya kujali na kumthamini huyu dada ilibadilika. Akawa ni mtu ambaye sasa hajali, hamthamini, hamshirikishi katika mambo yake. Akaingia katika hobi ya kufanya mazoezi yaliyopitiliza na ile unajua bodybuilding kwa Kiswahili sio wale watu wa kutengeneza miili kwa mazoezi. Kwa hiyo na yeye akawa amebezi sana kwenye hiyo hobi yake mpya huyo kaka. Akawa anafanya mazoezi, anakunywa na vitu vitu ya kumfanya misuli iweze kutuna na vitu kama hivyo. Na kwa ujumla tabia yake ikawa imebadilika sana sana. Huyu dada akajitahidi kuvumilia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Akaona hapa haoni mwelekeo chanya juu ya haya mahusiano yao. Nakumbuka hapo walikuwa wanaendelea kukaa nyumbani kwa wazazi wa yule kijana. Kwa hiyo huyu dada akafanya maamuzi, akamwambia bwana, pamoja na kwamba mimi ninakupenda na ningetamani tuendelee kuishi kwa pamoja, lakini naona kwamba it won't work. Yaani tumekuwa pamoja na wewe umebadilika, na kadiri ninavyozidi kukuambia kwamba umebadilika, wewe unakasirika na hautaki kujirekebisha. Kwa hiyo naona tutazidi kufanya nini? Kuendelea kugombana. Ninachoshauri tuachane, Mimi na mtoto turudi nyumbani kwetu kwenye nchi yao. Sasa yule dada alivyoambiwa hivyo, yule kaka hakupenda lile swala, kwa sababu akaona sasa anaenda kupoteza fursa ya kuishi na mtoto wake huyu wa kiume ambaye alikuwa anamfurahia na anafurahia kuwa baba. Sasa wazo likamjia kichwani, afanye nini ili kuweza kumzuia huyu dada asiweze kutekeleza hayo maamuzi yake ambayo ameshayafanya. Akajaribu kuwatumia wazazi wake kuongea na huyu dada, wakazungumza naye, akamwambia hapana, huyu hayuko tayari kujirekebisha. Kwa hiyo na mimi siwezi kuendelea kulazimisha kukaa naye wakati yeye hayuko tayari kujirekebisha. Naona tu ni vyema mimi na mtoto turudi nyumbani kwetu. Basi baada ya kuona amefanya mbinu hizo na haoni matokeo ya huyu dada kubadilisha mtazamo wake, ndipo alipofanya maamuzi sasa ambayo yameenda kumdhuru huyu dada. Alichokiamua ni mpango wake sasa, akishirikiana na mtu mwingine, ni kuamua kumteka huyu dada, kumfanya apoteze fahamu, kumsafirisha na kwenda kumzika akiwa hai. Kumzika akiwa hai, ili kwamba atakaposhituka, atakapozinduka kutoka kwenye hicho alichofanyiwa kilichomfanya apoteze fahamu, ajikute tayari ameshazikwa na ajikute hana kitu chochote ambacho anaweza akakifanya sorry, cha kuweza kumsaidia kujinasua. Basi wakapanga huo mpango wao na kweli wakaweza kuutekeleza. Wakamteka huyu dada. Huyu dada asijue hili na hili, akajikuta ametekwa. Kuna mashine moja hivi huwa ina umeme ndani yake. Kwa hiyo ikatumika kumwekea kwenye mwili wake na kumfanya yani apate kama kuparalyze na kupoteza fahamu kwa muda. Maanake unakuwa kama umepigwa na electric shock kwenye mwili wako. Yani umeme unaingia kwenye mwili wako kwa kiwango kikubwa kwa wakati mmoja, ina kufanya uweze kupoteza fahamu. Kwa hiyo wakatekeleza hicho alichoamua, akapoteza fahamu, wakamfunga kamba, wakamfunika, wakamuingiza kwenye gari, wakamsafirisha mpaka huko walikokuwa wameandaa hilo shimo lao, au tuseme kaburi walilokuwa wameamua kwenda kumzika. Wakafika kule ni mida ya jioni, wakachimbua chimbua. Sasa unajua unachimbua kwa haraka haraka ukiwa una wasiwasi kwamba watu wasije wakatushtukia, watu wasije wakatuona. Kwa wakachimbua haraka haraka hapo. Kwa hivyo hawakwenda kwa uchini sana kwa undani, wakachimbua tu size ya kiasi, wakamdumbukiza humo, wakafukia ule udongo na kuwasha gari na kukimbia kuondoka. Huyu dada baada ya muda akazinduka. Amezinduka, anafungua macho, anajikuta yuko gizani. Anajaribu kuangalia kwa nini haoni kitu chochote, anaona giza tu. Akajaribu kugonga hivi kwa nguvu huku juu, anasikia kama maboksi boksi, yani walimuweka kwanza kwenye boksi alafu ndo wakamdumbukiza mle. Anasikia boksi linalia, akigonga huku ni boksi, hana popote pa kutokea. Can you imagine unajikuta katika mazingira kama hayo? Mimi ambavyo ni muoga wa confinement, I think ningechanganyikiwa sana. Imagine unajikuta katika mazingira hayo. Hakutarajia na hakujua hicho wakati hicho kinafanyika, yeye alikuwa amepoteza fahamu. Kwa hiyo alichofanya ni na hapo amefungwa mikono na miguu. Kwa hiyo hata kugonga alikuwa anafanya kwa kutumia mikono yake yote miwili. Akaendelea kugonga, akasema hapana. Si, yani hapo baada ya kugundua sasa kwamba yani amezikwa akiwa hai, akasema hapana, lazima afanye kila jitihada atoke katika hilo shimo. Kwa hiyo akaendelea kugonga kwa nguvu, kugonga kwa nguvu, kugonga kwa nguvu, kugonga kwa nguvu. Baada ya masaa ya kugonga kwa nguvu, ndipo akawa amepata kaupenyo mahali fulani. Kumbuka hili shimo halikuchimbwa kwenda chini sana, kwa hiyo ilikuwa na urahisi yeye, yani kati ya udongo na boksi lake kulikuwa hakuna umbali mrefu. Kwa hiyo akagonga akagonga, mwisho wake Akafanikiwa kuweza kupata upenyo katika lile boksi na kuweza sasa kujaribu kuyasukuma hayo maudongo, kuyasukuma hayo maudongo mpaka akaweza kupata upenyo wa kuweza kutoka ndani ya lile shimo au ndani ya lile kaburi. Ametoka hapo tayari inakaribia alfajiri. Yaani amefanya hizo jitihada kwa masaa tangu alivyowekwa huko kaburini jana yake, I mean ya jana yake usiku, jioni, mpaka inakaribia alfajiri ndo anahangaika na kuweza kutoka, na hatimaye akaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hapo haelewi pia yuko wapi. Yuko in the middle of nowhere, ni sehemu ambayo ni ya mashamba mashamba. Kwa hiyo akaanza hapo kutembea, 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 alitembea kwa umbali wa muda mrefu sana mpaka kuweza kufanikiwa kupata nyumba ambayo ilikuwa ina watu. Akafika akawaomba maji, akajieleza kwamba ana changamoto. Ikabidi wale, kwa sababu system za nchi za wenzetu, wakapiga simu polisi. Polisi wakaja, wakamchukua, wakaenda kumchukua maelezo, wakachukua maelezo, wakachukua maelezo, na mwisho wa siku yule bwana wake, boyfriend wake, akakamatwa kwa ajili ya attempted murder, yani kukusudia kumtoa mtu uhai. Hilo ni kosa. Hata kama yule mtu uhai wake haujatoka, lakini kwa vile umekusudia kumtoa uhai, basi kuna kosa, ni kosa na vile vile lina adhabu zake. Kwa hiyo story ilienda kama hivyo. Na baadaye of course yule dada alikuja kuondoka na mtoto wake. Kwa hiyo huyu alichokuwa anajaribu kukiavoid kilitokea, akajua kabisa kwamba huyu mtu sio mtu sahihi na aliendelea na maisha yake. Lakini tunachotakiwa kujifunza katika story hii ni nini? Ni kwamba binadamu kwa kweli ni viumbe wa ajabu sana. Sisi binadamu tukiwa hatuna hofu ya Mungu ndani yetu, basi tuna uwezo wa kutenda matendo ya ajabu na ya kushangaza kama hili ambalo nimetoka kulieleza hivi sasa hivi. Kwa hiyo be very careful mtu unayemsogeza karibu ya maisha yako, iwe ni kwa jina la rafiki, iwe ni kwa jina la partner wa biashara, iwe ni kwa jina la sijui mtu tunafanya naye kazi lakini umemsogeza karibu, anajua maisha yako binafsi, mienendo yako, iwe sijui ni boyfriend au ni mume au ni mke. Be very very careful. Jitahidi kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuko katika dunia ambayo hofu ya Mungu imezidi kupotea, watu wamezidi kuwa wabaya na wanatenda mambo ya ajabu kila iitwapo leo. Kwa hiyo ili uweze kumtambua, kwa sababu ni vigumu kuweza kumtambua katika hali ya kawaida, ili uweze kumtambua ni afadhali umshirikishe Mwenyezi Mungu ili uweze kubaki salama. Naomba uniambie hii video umetazama ukiwa unatokea wapi, I mean ukiwa wapi, mkoa gani au eneo gani? Nitafurahi kusikia kutoka kwako, na kama umeipenda hii video naomba uipe like, share na watu wengine, nipe mawazo yako pia hapo kwenye comment section, na tutaonana kwenye video inayofuata. Asante sana kwa kutazama.